Ndugu Paulo Naftali Kita ni diwani wa kata ya Mapogoro. Leo hii tulikuwepo hapa tukimsikiliza mkuu wa wilaya kwa maamuzi yake kutokana na mgogoro uliopo. Naweza kusema ni kata hizi mbili kwa sababu kuna Mapogoro na kata ya Ruhanga, lakini pia ni vijiji kati ya Yala na kijiji cha Ukwavila. Kilichobainika ni kwamba hakuna mgogoro kati ya vijiji hivi viwili wa mpaka, hakuna mgogoro, kwamba vijiji vyote vinatambua mipaka yao na hakukuwa na shida yoyote. Shida iliyojitokeza hapa ni hati inayomilikiwa na familia ya Mhango, hati ya kumiliki ardhi inayomilikiwa na familia ya Mhango, ambayo kwa maelezo yao wao wenyewe wanasema waliipata mwaka 90 na waliipata kupitia kijiji cha Ukwaheli kabla kijiji cha Yala hakijazaliwa, kwa maana kijiji cha Yala ni zao la kijiji cha Yala, kijiji cha Ukwaheli. Lakini kuna kitu hapa kidogo kinatupa shida. Kijiji cha Ukwavila kimesajiliwa mwaka 74, ndio kiliandikishwa. Hati imekuja kutolewa mwaka 90. Hati hiyo imeingia kwenye kijiji cha Ukwavila. Lakini sio hivyo tu. Kijiji cha Ukwavila kiliwahi kupimwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani mwaka 89. Kwa hiyo kijiji cha Ukwavila kilikuwa kina hati ya kumiliki ardhi toka mwaka 89. Sasa unapokuja kumpa Mhango mwaka 90, unapitisha kwenda kwenye kijiji kilichokuwa kina hati ya kumiliki ardhi, manake ardhi ilipandanishwa. Na kijiji cha Ukwavila hakijawahi kukaa kuzungumzia kutoa eneo lake kupeleka kwenye eneo lingine, na isingewezekana kwa sababu tayari huyo kamishna wa ardhi alikuwa ameshatoa hati ya kumiliki ardhi kwenye kijiji cha Ukwavila. Sasa hoja yetu ni moja: Mhango alipateje ardhi kwenye kijiji cha Ukwavila ambacho tayari kamishna huyo huyo anayempa Mhango mwaka 90 alikuwa ameshatoa hati kwenye kijiji cha Ukwavila, hati iliyotolewa mwaka 89? Hoja yetu imesimama hapa. Lakini kwa kuwa mkuu wa wilaya amesema mkitaka kujua hayo yote nendeni mahakamani, na mimi nasema mahakamani tunakwenda, kwa sababu siku zote mwiba hutokea pale ulipoingilia. Kwa kuwa mwiba uliingilia kwenye sheria, basi na sisi na mimi na wananchi wangu tunajipanga kwenda mahakamani ili haki ikatafsiriwe na mahakama, badala ya kubaki tunazunguka kwenye tawala tawala mbalimbali.
Kwa sababu uamuzi aliotoa huko nyuma haukutekelezwa mpaka vurugu tena ilivyotokea ndio anakuja kufika leo anasema kwamba hati iheshimiwe. Sasa hajatufafanulia hiyo hati, kwa sababu hakuna kielezo chochote alichotuonyesha na kutufafanulia kwamba hati hii inavuka kutoka Ukwavila, kutoka Iyala hadi Ukwavila. Sasa sisi kwa hapo hatujalizika. Halafu hatua za kufuata yeye anatuonyesha kwenye baraza ya ardhi. Sisi tutajua tufanyaje, lakini haki yetu hapa imepotea.
Lava.
Ongeza sauti.
Naitwa Norbert Lava kutoka Ukwavila. Majibu hatujaridhika nayo. Hatujaridhika kwa sababu gani? Hati wa ardhi ametueleza kwamba hati ilichukuliwa toka mwaka 90 ikiwa Ukwaheli, haijazungumzia kuhusu Ukwavila. Sasa tunaposema kwamba tumepata ukakasi kwamba hii hati haijazungumziwa Ukwavila, eneo hili sisi tumedhulumiwa, na ndio maana wameshindwa kutoa majibu ya kwamba mpaka maana sisi hatuna ugomvi kati ya Ukwavila na Yala, hatuna ugomvi.
Mmeambiwa mfuate taratibu za kisheria ikiwemo kwenda kwenye baraza la ardhi. Hili mnaweza kulifanya?
Na tupo tayari kulifanya kwenda kwenye baraza la ardhi ili tuamulie kwamba walipateje katika kijiji cha Ukwavila.
Christopher Haruna na kijiji cha Ukwavila. Mkuu wa wilaya yuko sahihi kusema kwamba tufuate sheria kutokana na hati ya Mhango ilivyotoka Ukwaheli sasa inaitwa Iyala kuingia Ukwavila. Lakini pia wananchi wa Ukwavila tumeona maamuzi ya mkuu wa wilaya ni kama hayapo sahihi, kwa sababu hajalenga kile kitu ambacho tulikuwa tumekusudia sisi wananchi wa Ukwavila. Mpaka unaeleweka, na kuingia kwa hati ya mtu mmoja kuingia kwenye kijiji kingine utaratibu upo. Nakumbuka mkuu wa wilaya amemsimamisha mtaalamu wa ardhi kwa maana kusema kutafsiri hati ya Mhango.
Lakini hajatamka kwamba ameingia huku Ukwavila, na ametamka kwamba hati ya Mhango ina hekta 2500, lakini hajasema kwamba waliingia kwa dokumenti gani kijiji cha Ukwavila hiyo hati.
2500
Mpaka sasa watu wa Ukwavila tumepigwa bumbuwazi ni namna gani hii hati ya Mhango ilivyoingia Ukwavila, na wakati Ukwavila hatujui wananchi kwamba hii hati ilipokelewaje, na taratibu zote ambazo zilikuwa za kufuata kuweka hati zinafahamika kisheria, lakini mkuu wa wilaya alipomsimamisha mtaalamu hajaonyesha huyu mtu alipataje hii hati kijiji cha Ukwavila. Mpaka sasa tumepigwa bumbuwazi, na tunaamini kabisa yeye mkuu wa wilaya sio mwisho wa kudai haki yetu. Yupo mkuu wa mkoa, yupo kamisheni wa ardhi wa kanda, aje afafanue hati ya Mhango imeingiaje Ukwavila. Tunapata sitofahamu kwa mkuu wa wilaya juu ya jambo la ufafanuzi wa hii hati ya Mhango. Inasema ina karne 900 sijui siku miaka 900, lakini kijiji kinachofuata ambacho kipo mpakani mwa Iyala na Ukwavila hatujui wananchi mpaka sasa hiyo hati iliingiaje.
miaka 900,
Tunao wazee wetu waliokuwa kipindi hicho wanazungumzia mpaka wa Iyala Ukwaheli, kipindi hicho ilikuwa Ukwaheli na saizi imekuwa Iyala na Ukwavila, lakini wanazungumzia. Lakini pia nizungumzie kipengele cha eneo lile kufanya kazi kwenye, ina maana ile hati ya Mhango ameruhusu mkuu wa wilaya kwamba watu waendelee kufanya kazi kwenye eneo letu walikoingia. Sisi wananchi wa Ukwavila hatuwezi kukubali jambo hilo, ardhi ile iendelee kuchezewa na watu ambao hawana document. Walipataje hati yao kwenye kijiji cha Ukwavila na waliingiaje? Lakini sisi watu wa Ukwavila haki yetu tutapambana nayo, na amewapa go ahead hapo kwamba kama mtu ataingia akamatwe peko kwa OCD. Anatishia wananchi, na hatuwezi kukubali sisi wananchi tukatishwa kwenye haki yetu. Atuambie yeye hao waliingiaje kwenye kijiji cha Ukwavila, lakini sisi haki yetu itapatikana kisheria ama kisheria tuseme au kinguvu. Lakini kinguvu sisi tulikuwa tunataka tusitumie. Mkuu wa wilaya atakuwa aamue kwamba na mgogoro mkubwa hapa ni mpaka wa Iyala na Ukwavila, ambao sisi watu wa Iyala hatuna mgogoro nao. Ni familia ya Mhango ambayo inaingia kwenye ardhi yetu, ambao wanatoka kijiji cha nani Iyala. Kwa hiyo tunapata mashaka, kwa nini wanaendelea kufanya shughuli kwa eneo letu ambalo serikali yetu ya halmashauri imetenga kwa ajili ya mifugo na shughuli zingine na kuchimba mifereji ambayo haina vibali. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda hili jambo lifike hata kwa Samia Suluhu aje hapa, lakini na sisi haki yetu tunajua tutaipata kwa njia za aina gani.
Huu ushauri aliotoa unadhani unaweza kaleta suluhu wa kwamba mfuatilie kwenye baraza la ardhi?
Unaweza ukaleta suluhu kwenye kupata haki zetu, lakini tunaona haki yetu, tumeenda ofisini kwake mara nyingi. Naomba dokumenti zile.
Ongea tu, ongea.
Yaani tumeenda ofisini kwake mara kibao, lakini utatuzi wa migogoro mkuu wa wilaya wa Mbarali anafeli kutatua migogoro kutokana na nini? Na kitu ambacho sitofahamu. Kwa sababu anatupa ushauri, kitu kimekuwa too late. Hatujui shida ni nini. Haki yetu hii tunaidai sisi ni haki yetu ya msingi kabisa.
Mzee utazungumza kwa sababu tunataka sisi uliruhusu kama
Kwa jina naitwa Charles Mwanyimbwa.
umeridhika kama hujaridhika,
Kwa maelekezo aliyotoa mkuu wa wilaya sikuridhika nayo. Kwanza moja, anasema hati ipo ambayo iliyovuka kijiji cha Ukwavila. Anaulizwa mlalamikaji, anasema hati hana. Yuko kwa dada. Mimi sina uhakika na maamuzi aliyotoa mkuu wa wilaya kwa sababu hati hiyo tunaitambua imeishia kwenye mpaka wa Iyala kwenye korongo Nyamaruruja, haijafika Ukwavila. Kwa maana hiyo mkuu wa wilaya anatunyanyasa wananchi. Kwa hiyo maamuzi aliyotoa anaposema tuwe tukapinge, tutapingeje? Hata dokumenti mtu hajatoa. Mtu anaonyesha kwa kidole tukusema hati imefika sehemu fulani, hata dokumenti haisomi. Kwa kweli kama mimi mkazi wa Ukwavila, kwa hilo mimi sijalizika nalo.
Mmepewa ushauri au maelekezo kwamba kama mnataka haki yenu basi muende kwenye baraza la ardhi. Pengine mtakuwa tayari kufanya hivyo.
Ni kweli kwa sababu alipotoa maelekezo kwenda kwenye baraza la ardhi, tuko tayari watuletee dokumenti hizo tuzione. Kama sisi na sisi wa Ukwavila yupo leo saini, tutazitambua kwa sababu kijiji chetu ni cha muda mrefu kutoka 74 na namba ni 74 ya kijiji cha Ukwavila. Na nimezaliwa hapa na natambua kabisa mpaka wa kijiji na mpaka wa kijiji cha Iyala na kijiji cha Ukwavila.
Kuhusu kuendelea kutumika kwa eneo, mkuu wa wilaya amesemaje?
Kuhusu kutumika kwa eneo, mkuu wa wilaya amesema mfereji ule ule chimba kwenye eneo wafugaji amesema ufukiliwe.
lakini eneo lisimame.
Amesema mfereji ule ufukiliwe. Kwa hiyo hapo kwa maamuzi ya mfereji kufukiliwa amesema ndani ya siku tarehe 30 utakuwa tayari.
Ameagiza wataalamu. Kwa hilo moja hapo, hilo nimekubali. Lakini habari ya hati ya Mhango kusema imeingia kijiji cha Ukwavila, hiyo nimekataa. Hakuna mtu aliyosaini pale, ila mkuu wa wilaya analazimisha.
Kwa hiyo mko tayari sasa kuungana na pengine kutafuta haki baraza la ardhi kama ambavyo ameelekeza?
Tuko tayari. Tuko tayari, tukishotoka kwenye mkutano hapa tunaenda kukaa kule tunapangana. Tukishapangana tupangane twende tukafungua kwenye baraza la ardhi. Watuletee document hizo.
Shukrani.